Kwani unamjua?
Sasa huyu bebi umjui huyu? Huyu si alilogwagwa huyu mwezi mchanga kuna miezi ikifika na nini huyu? Huyu si anakota makopo juu kule huyu.
Maliza
Yaani huyu story yake umesikia? Huyu story yake huyu. Huyu alizumiwaga 200,000. Basi mule zikimjia, yaani kama utamwona barabara 200,000, basi pita huko bwana.
Ondoka, malizana na mgeni wako.
Mage. Mage. Mwanangu unaona sasa mshamsha ndege wangu vipi sasa?
Ah, mwanangu wewe je, kwa hiyo mimi mwanangu mimi chizi, si ndio? Ona zingua mwanangu.
Unaona ushamrusha ndege mambo yako hayo.
Au sio?
Mimi naona hela yako mimi nakulipa sasa ndo sababu barabara.
Lini sasa lini?
Sikia. Sikia. Watu walibwe.
Eh. Oya.
Angana mazingira ya kumdai mtu bwana.
Hata kama hii ile pesa ni ya kwangu ni vipi babu, naomba hela yangu.
Kwa nini unaomba sikulipi mimi?
Lini sasa?
Hela yako mimi nakulipa sasa ndo barabarani.
Mimi nataka leo pesa yangu, leo leo nataka hela yangu. Vipi pesa yangu?
Unakuta watu barabarani wanakaa wanazungumza, wewe unakuja na unaona kudai dai. Unajua mimi naongea nini hapa?
Sasa sikia ndugu yangu, mimi nakupa siku moja leo tu jioni mangu, nataka hela yangu. Yaani sitaki mengine kabisa, sije nikaja kuchukua maamuzi mengine. Oya, jioni nataka hela yangu mwanangu. Sawa?
Poa basi nenda basi hela yako nitakupa.
Aya, ndio hivyo bwana.
Hela yenyewe 200,000 maneno kibao.
Eh, ndio hivyo.
Karibu bwana.
Ah, asante baba.
Ehe.
Ah, za hapa mama.
Hapa njema tu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Asante. Ah, bwana baba, mimi nimekuja bwana hapa. Nilikuwa na shida kidogo. Kwa sababu we mzee wangu afu tushaishi vizuri muda mrefu sana.
Ndio.
Eh,
Na shida.
Shida yangu mimi ni yani nina tatizo sana katika upande wa pesa.
Pesa.
Kwa sababu wewe mzee wangu tumeishi muda mrefu sana.
Ni kweli.
Na katika mtaa huu hakuna mtu yoyote ambaye mimi naweza nikamfuata kumlilia shida kama hiyo ya fedha zaidi yako wewe.
Ni kweli. Sababu tupo muda mrefu.
Ndio. Kwa hiyo mimi nimekwama kama shilingi 200,000 kama unaweza ukawa nayo unisaidie, maana kuna mtu ananisumbua anahitaji hiyo fedha. Yaani nakosa hata raha yani. Yaani nikimrudishia hela mimi nitakuwa na amani sana. Ndio maana nikaona nimewaza sana da, ngana yule mzee wangu yule anaweza kanisaidia kwa mimi jinsi ninavyomuona, maana tumeishi sana na tumeishi vizuri kiukweli yani.
Ni kweli.
Kwa hiyo lengo langu mimi kuja hapa ni hiyo.
Sawa sawa, lakini labda nimuite kijana wangu, manake kwa sasa hivi mimi kidogo mambo na mimi yameniendea tofauti, ila kijana wangu kidogo na yeye amepata fursa hivi kidogo, labda huenda hela akawa nayo, labda nimwite yeye huyo.
Sasa hamna shida. Ikiwezekana maana na hiyo pesa, maana kuna mtu ananisumbua kweli yani. Yaani siishi kwa raha kwa sababu ya hiyo pesa. Yaani nikipata nikamkabidhi tu ili mimi niwe na amani tu.
Basi haina shida, haina shida. Mage,
Be baba.
njoo mwanangu. Hapa na ndugu yangu huyo ana shida. Na shida yake kubwa alikuwa anataka akopeshwe hela.
Eh, Mongo, ni wewe?
Eh, ndo mimi eh.
Kumbe mnajuana eh?
Ndio baba, mimi unamfahamu.
Ah. Kijana wangu huyu bwana.
Ah.
Huyu namfahamu. Nilikutana naye majuzi kule. Si mtoto wa Balesa huyu baba?
Mtoto wa Balesa.
Ndio mtoto wa Balesa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unajua vijana bwana, wanapohitaji kitu lazima alete maneno maneno kibao. Kwa hiyo hayo kwanza achana nayo, ila tumsaidie shida kwanza aliyokuwa nayo. Ikiwezekana mkopeshe, atalipa, hana tabu. Mkaji ni mwaminifu tuseme.
Hana shida wewe.
Sawa, mimi hela nitampa, ila hizo hela zangu ndani ya wiki 2 wameshanirudishia hela zangu, maana nina kazi nazo.
Hana tabu.
Sawa. Na wewe baba ndio shahidi yangu. Sio kesho na kesho kutwa tunaanza kuzingua na mtaani, mimi sitaki habari hizo.
Haina tabu mama, haina shida. Haina shida mwanangu, hiyo limeisha hiyo.
Sawa.
Leo mkabidhi tu. Sasa basi ndugu yangu. Umeishi muda mrefu.
Ndio baba.
Pesa hii.
Basi shukrani bwana baba.
Ah, basi haina shida mwanangu.
Asante.
Lakini ndo kama hivyo walivyo ongea mwanangu. Isikae tena mpaka mwezi mpaka nini ah.
Nashukuru.
Haya.